Wapenzi wa bunge wa Original East Media, nadhani wote mnajua kwamba sisi jana tuliwaletea breaking news ya mtoto wa Zarithebosslady kujitangaza kwamba ni gay kwenye hii video.
I don't know why you guys are laughing. This is not funny. This is not funny. But yeah. I don't know why you guys are laughing. Nothing's funny about this. But yeah. I'm gay. And I'm gay. So yeah, it took some time. I was thinking and everything, but I think I like gents. And you guys might judge me. You might not think it's who I am. But in my heart, I see gents attractive and not females. But yeah, that's just what it is, man. So if you want to ask some questions, you can do that if you want to, but yeah, I don't know why people are laughing. This it's not funny, man. I knew it. I don't know what you guys knew. It's okay. We accept you, bro. Thank you, thank you. I don't you, like, if you guys see anything, like, anything weird, I just want you guys to know that, like, yeah, I just letting you guys know here first that, like, yeah, hold the brakes. Why? I don't know. My whole 13 years on this earth, I was taught that females are the only way for gents, and me personally, I just don't see it that way. And yeah, me personally, I like boys, men, you know what I'm saying? So that's just how it is. Yeah, so if you want to ask questions, you can ask. Are you serious? Yeah, I'm serious. Yo. Yeah, I'm gay. 100% gay, not bi or anything. 13 years, please, I'm telling you. Don't know why you guys are laughing. This is not funny, man. It's not funny. So yeah. Wait, call me tonight. Okay, I'll call you. But just, yeah, please don't judge me or, you know what I'm saying? Like, but yeah, I just wanted you guys to know that I'm gay. So yeah, wait, that means I can smash JK. Come on, guys, don't, it's not funny, bro. Like, it's not funny, you know. Please don't, like, try and make jokes out of this. It's something serious to me. It might not be serious to you, but it's something serious to me. So please don't make jokes out of this, because it's not funny. So if you want to ask questions, ask questions. Let them laugh as long as you're happy. Yeah, that's all that matters. Like, I just didn't want people to think their own things. And yeah, I just wanted to come here and say it as it is, you know what I'm saying? Did you talk to my mom? Did I talk to my mom? No, not yet. I'll talk to her tomorrow. Congrats on you coming out. Thank you. Nah, I'm not bi. Wait, bro, you serious? Yeah, I'm serious. It's not funny. It's not funny. Yeah, it's not. Respect you for... Oh, yeah. I'm proud of you, man. Okay, well, thank you guys for your time.
Basi baada ya huyu mtoto kujitangaza kama ni gay kwenye hiyo video, shoga maarufu sana ambaye ni gay, ambaye anaishi South Africa, anaitwa Dion Manson. Huyu Dion bwana, yeye aliweza kusema kwamba Raphael, you are loved, let nobody tell you otherwise. Coming out is not easy. Unaona, ni kama alikuwa anampa comfort Raphael kwa kuwa amekuja out kama ni gay. Na hapo huyo Dion Manson akasema kwamba jamani, hili wala haijanishtua kiivo, cause nishawahi kuongea na Raf, nilimwambia he needs to take time ndo aseme kwa dunia, but mama yake anajua toka 2018 na ndio sababu Zari alini block, cause after Raf kumweleza hivyo It was a big issue for her, but I understand pia Zari alishakubaliana naye kitambo mno. Last time nimetalk na Raf, everything was okay with mom. Alafu wao wanaishi South Africa ambako gay wameruhusiwa hadi ndoa. Watanzania mwache mtoto kabisa, stop bullying him period. Kwa hiyo huyu Dion of course tunajua kwamba ni mwanaume ambaye amejibadilisha na kuwa mwanamke, na yeye ameshakubali kabisa kwamba yeye ni gay. So anasema kwamba alikuwa anawasiliana na Raf na Raf mwenyewe alimwambia kwamba anataka ku come out, lakini Zari the Boss Lady amemuelewa tangu 2018. Lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady naye haku back off, alikuja naye kwa upande wake akaelezea story tofauti kidogo ambayo imefanya watu wengi wawe na maswali. Yeye anadai kwamba mtoto wake sio gay, ila amefanya hivyo kustopisha wanawake wanaomtumia picha za uchi na kumwomba dola, yani takataka zinazomtumia picha za uchi na kumwomba dola. Hiyo kitu bwana imefanya watu wengi wacheke sana, kwa sababu at the end of the day Raphael hayuko hata kama kwenye watoto wa bilionea. Lakini kitu kingine kikubwa ni kwamba Raphael sio kwamba ni akaunti yake ina fans ya Tanzania wengi. Akaunti ya Raphael ni private na mara nyingi anaposti posti na watu wengi wanaomfollow ni classmate wake. Kwa hiyo kama Raphael ameamua kutangaza ni gay, hajawatangazia Watanzania bali ametangazia classmate yake na saiko yake, kwa sababu huyu mtoto alikuwa hana followers hata 2000. Na sako yake nyingi ilikuwa ni wa South Africa ambao ni rafiki zake, na tunaona ndio wanao comment sana kwenye posti zake. Mara nyingi akiposti kitu comment nyingi ni wa South Africa tu. Kwa hiyo yeye alivyosema kwamba I like gents means gentleman, na pia yeye ni gay, Zari alitakiwa tu accept issue zima, sio kulive kwenye denial. Hamna aliye mkamilifu, mwisho wa siku dhambi ni dhambi, haijalishi umetenda dhambi ya aina gani. Mpaka wakati mwingine, Sister Original Media, please hit subscribe button na notification bell, uendelee kubaki hapa hapa kuombea kama wote. Bye bye.